Wakati msimu unaanza, nafikiri wachambuzi wengi tulikuwa tunaichambua ligi kwa mazoea, yani ile kwamba Yanga kuna pointi ambazo alikuwa anazipata hata kabla ya kwenda kiwanjani. Yani ukichambua mechi ya Yanga sema Yanga mechi hii anashinda. Yani huoni kama timu nyingine inawezekana hata kupata sare. Lakini nafikiri baada ya zile mechi mbili ya Tabora na Azam, kidogo mindset hata ya wachambuzi imebadilika kwenye namna ambavyo wanaizungumza Yanga. Yani hakuna mtu yule anachambua kimazoea kwamba bana Yanga hii mechi anakwenda kushinda. Kwa nafikiri hiyo imebadilisha dynamic ya ligi kwamba sasa timu nyingi dhidi ya Yanga, Yanga wamepoteza ile fear factor ya kabla ya mchezo. Kwa hiyo ziko timu nyingi ambazo sasa hizi wakiangalia Yanga naona tunaweza tukapata chochote. Yes, kama sio ushindi basi hata sare inaweza kupatikana. So ligi bado, lakini Yanga ambayo ni timu bingwa na ambayo ilianza msimu vizuri imeingia kwenye mabadiliko ambayo kwangu hayakuwa ya lazima. Simeelewa? Yes, wameingia kwenye transition ambayo haikuwa, na hii transition imeivuruga timu. Umeelewa?
Ya kocha hiyo.
Eh? Yes, mabadiliko ya benchi la ufundi. Katikati ya msimu timu imepoteza mechi mbili, lakini kwenye msimamo tofauti ilikuwa ni alama moja tu. So to me hayakuwa mabadiliko ya lazima. Nafikiri bado Gamondi alikuwa anastahili kupewa nafasi ya kuendelea. Kwa Yanga wameingia kwenye haya mabadiliko ambayo sio ya lazima, nao tumeingia kwenye nyakati ambazo hatuna imani na kocha wao, hatuna hakika ni bora zaidi kwenye nini. Wachezaji viwango haviko kama msimu uliopita, na hayo ni mabadiliko ya ghafla ambayo yametokea kwenye timu yao. Kwa hiyo nafikiri ni time ya Azam na Simba. To me kama wakimruhusu Yanga kurecover, kwangu watajivunjia sana.
Hivyo eh?
Yeah. Yani Yanga na Simba, I mean Yanga na Simba na Azam hawapaswi kuruhusu sasa hii dynamic ambayo imewakuta Yanga, hawapaswi kuwaruhusu wafanye recovery. Si ndio? Yes, wanatakiwa wawe na consistency. Yaani kwa mfano sasa hivi kwenye Premier League ile hali ya Man City kupepesuka, alafu unakuta mara ghafla msimu umeisha afu Man City ni bingwa. Kuna timu ambazo siwezi kuzisamehe, yani Liverpool, Arsenal, Chelsea, yani siwezi kuwasamehe yani. So umeelewa? So
Simba hii hawahitaji msamaha.
eh?
Simba ikitokea Yanga kwa bingwa hawahitaji msamaha.
Simba na wenyewe siwezi kuwasamehe kwa sababu ambacho kimemkuta Yanga hakuna mtu ambaye alitegemea kitatokea. Yani ghafla Yanga kapoteza mechi mbili mfululizo. So umeelewa? So ni jukumu la Azam, Simba kucapitalize kwenye hii hali. Umeelewa? Yes, kama wakikosa ubingwa nafikiri kwa mashabiki na wanachama watakuwa hawana excuse. Ingawa ukiangalia kwenye msimamo gap sio kubwa sana, si ndio? Lakini hali ya utulivu ndani ya Young Africans kwa sasa haipo kama ambavyo walivyoanza msimu. Nafikiri wote tunakubaliana kwenye hilo. Yeah.
Okay, sawa. Ni vilabu viwili sasa viko klabu bingwa ambayo ni Young Africans na Simba kombe la shirikisho. Tuanze na Young Africans ambaye anakwenda kukutana na TP Mazembe. Tayari timu imeshatua kule Kongo. Unazungumza nini kuelekea mchezo huo na unauona utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa wana Young Africans licha ya kupoteza michezo miwili mfululizo?
Nafikiri kwa Yanga sasa hivi swali kubwa sio kwenye wataweza kufuzu robo finali au hawataweza kufuzu, kwa sababu bado kuna mechi nne ziko mezani. Mechi nne ni pointi 12. Pointi 12 timu ina ni nyingi, timu ina qualify, si ndio? Swali kubwa kwa sasa kwa Yanga, wanaweza kushinda mechi ijayo? Hilo ni swali kubwa. Kwenye hii current form walionayo, kwenye kundi lao wanaweza kumfunga nani? Kwa sababu tumetoka kwenye mechi dhidi ya MC Alger, si ndio? Timu haina shot on target. Timu imegusa mpira mara moja kwenye box la timu pinzani, si ndio? Kama ufungi goli mechi unashindaje? So nafikiri hilo kwa Yanga sasa hivi ndio swali kubwa. Kwenye kundi lao wana uwezo wa kumfunga nani? Kwa sababu it's like ukiangalia unaweza kusema labda icheze Yanga dhidi ya Yanga kwenye kundi lao.
Yanga na Yanga wakutana ndio wanaweza wakashinda.
Yani labda Yanga dhidi ya Yanga ndo wana uwezekano wa kushinda. Yani hakuna matumaini kwenye grupu kwamba Yanga anaweza akamfunga na so huo ndo wasiwasi. Yes, kwa hiyo kama watapata matokeo dhidi ya Mazembe itakuwa boost sana kwao. Yes, lakini kama wakienda kupoteza ile mechi nafikiri inaweza ikaondoka na mtu.
Eh?
Ikaondoka na mtu.
Mechi ile.
Ni kama watapoteza mechi ya Mazembe, I think inaweza ikaondoka na mtu
Kwenye benchi la ufundi.
Kwenye management, kwa management bench nafikiri inaweza kuondoka na mtu. Na ukiwasikiliza mashabiki, sifikiri kama watafungwa na Mazembe, sifikiri wataungana na management kumfukuza kocha. Nafikiri wanaweza kubadilisha kwamba sasa yule anayewafukuza makocha labda yeye ndo atuachie timu.
Eh? Mwenyewe kabisa.
Yaani mashabiki na wasiwasi wanaweza wakafikiria hivyo kwamba sasa bana tumuondoa Gamondi, umesema bana shida ni Gamondi. Sasa maana Yanga akifungwa mechi hii itakuwa kapoteza mechi tatu mfululizo. Si ndio?
Ndio.
Sasa kama tulimfukuza Gamondi akiwa amefungwa mechi mbili mfululizo za ligi, huyu kocha naye mgeni Sid anafungwa mechi tatu mfululizo za Champions League. Si ndio? Sasa nafikiri kwa sasa hatuoni kama shida ni huyu. Nafikiri shida ni wewe unaofanya maamuzi. Basi kama vipi?
President huyo.
Basi kama vipi tuachie timu. Wanaweza kufika hatua hiyo. Ninachokiona.
Kwa unavyojua wana Yanga unadhani jambo rahisi hilo?
Yanga nawajua mimi.
Eh?
Yanga nawajua.
Hawashindwi. Si akaja yale mzee Lord Mchunga.
Katika mashabiki ambao ni mashabiki na wanachama ambao ni unforgivable, hawasamehi kirahisi, ni mashabiki wa Yanga.
Na wanasikilizwa.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo just tuwatakie Yanga heri. Si ndio? Yes, wish them all the best. Waende wakashinde. Waende wakashinde ule mchezo kwa sababu kama wasiposhinda ile mechi hali itakuwa mbaya zaidi. Yeah.
Aiba. Na upande wa Simba Sports Club ambaye anaenda kukutana na
CS Sfaxien.
CS Sfaxien.
Anaitwa CS Sfaxien.
Nataka kuaibika.
Kwanza kabla hujajibu ile swali bwana. Matokeo yale uliyopata ulikuwepo kule Constantine. Yamevuruga CV yako, maana ulikuwa kusafiri na timu watu wanachekelea.
Nafikiri timu inaweza kunitetea ugenini kwa sasa ni timu ya taifa.
Taifa Stars peke yake.
Vilabu vimeshindwa kuitetea CV yangu. Nimeenda Algeria mechi zote mbili nimefungwa, kwa hiyo yeah, CV imechafuka.